Janga la korona likiendelea kuzua hofu kwa wakazi wa Sinoko, kaunti ya Bungoma, wamekashifu serikali kwa kutowajibika kudhibiti COVID-19 ila hali wameweka BBI kipaumbele.
Matibabu ya corona. So ningeliomba Mheshimiwa Rais na timu yake wakuje washuke chini, wajue, wakeuke nyuma, wajue kweli wanaumia, wananchi wa kawaida wanaumia. Washughulikie mambo na corona kwanza, waone kweli wameng'ang'ana, wamefikisha kiwango fulani, hii mambo mengine yakuje, kuliko kukuja kuangalia wang'ang'ane mambo na nyadhifa zao, lakini hawaangalii mambo ya common mwananchi. So hao wananchi wakikuja mamilioni wakuje waangamie. Ile wakiweka pia waweke ma prime minister, waweke waziri nini na nini, mbunge aenda akue waziri, watakuja kuongoza nini?
Kulingana na kauli ya mkazi wa eneo hilo, wanaohofia maisha yao yamo hatarini, haswa wakati huu serikali inashughulikia mchakato wa BBI pasipo kujali afya ya mwananchi.
Kwa majina ni Kalistas Wanjala, mkazi wa Bungoma. Mi kwa upande wangu nakashifu mambo na BBI. Serikali kwanza ingeshughulikia mambo ya wananchi. Sana sana tunaambiwa kuna corona na utapata watu wamerundikana kwa mikutano ya BBI. Hiyo pesa yenye wana channel huko yote wangeleta huku kwa kushughulikia mambo ya afya, kwa sababu wote tunatambua kwamba afya kwanza ndio mambo ingine ya kisiasa inaendelea baadaye. Ni hayo tu.
Hata hivyo, kulingana na mwenyekiti wa wanabodaboda Dennis Fwamba, amenyoshea serikali kidole cha lawama kutosambaza nakala za BBI mashinani, huku akitoa lawama kuu viongozi wamejitakia nyadhifa wao wenyewe bila kutowapa wanabodaboda nafasi. Vilevile amedokeza kwamba hawana uwezo wa kulipa gharama za COVID-19 hospitalini, kwa hivyo wanahitaji NHIF kurejeshwa kwa mwananchi wa mashinani.
Bishop Macheusi Road, nikikuwa treasurer wa hii ward kwa chama ya Bodaboda Network. Mimi on my behalf, mambo ya swala ya serikali kuleta mambo na BBI hasa mimi nitaikataa. Sababu gani nikatae? One, kile kitu wanatuletea mambo na BBI ile wanailonji leo KIE, hakika hii itakuwa kama hujuma, cause ile kitu wanaenda kulaunch, waende kuchukua signatures, hatuijui ni nini. Kuisikizia tu venye naisikizia hiyo, wamejipia nyadhifa kubwa kwa wao wenyewe, mambo na prime minister, mambo na maseneta wawili, mambo na rais aandike prime na afute, hiyo haisaidii common mwananchi wa kawaida. Hasa mimi
Kando na uchochole, wameiomba serikali kiujumla kushughulikia mwananchi mashinani ipasavyo, kwani janga la korona linaendelea kunoa makali, huku idadi kubwa ikishuhudiwa ya maambukizi na maafa. Aidha, wakazi wakiwa miongoni mwa wanabodaboda wamebaki vinywa wazi kwa kujiuliza, je, ni lini serikali itategua kitendawili cha COVID-19?
Corona iko alive, watu wetu wanakufa, watoto wake kwa wakubwa hawashughulikii, wamewacha. Wengi wetu uwezo watu ilikuwa ni mambo na NHIF card ilikuwa inaweza saidia mtu kama mimi wa jua kali, uwezo wangu kulipa pesa kiasi kwa mwezi, hiyo kadi ingenisaidia kwa matibabu upande wangu, mtoto wala mke. Sasa hivi NHIF card hati haifanyi sasa. Sina uwezo wa kutipiti ama kuweza kulipia hiyo gharama ya hiyo matibabu ya corona. So ningeliomba Mheshimiwa Rais na timu yake wakuje washuke chini, wajue, wakeuke nyuma, wajue kweli wanaumia, wananchi wa kawaida wanaumia. Washughulikie mambo na corona kwanza, waone kweli wameng'ang'ana, wamefikisha kiwango fulani, hii mambo mengine yakuje, kuliko kukuja kuangalia wang'ang'ane mambo na nyadhifa zao, lakini hawaangalii mambo ya common mwananchi. So hao wananchi wakikuja mamilioni wakuje waangamie. Ile wakiweka pia waweke ma prime minister, waweke waziri nini na nini, mbunge aenda akue waziri, watakuja kuongoza nini? Sisi ndio tunatoa ushuru, sisi tunasafa tukitoa ushuru, mishahara sisi tunawalipa, manyumba, magari makubwa sisi ndio tunawapea, tuna fuel.
Na hawezi wakaangalia masilahi yetu. Tafadhali Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, Mheshimiwa Raila Amolo, former prime minister, ulikuja ukataka ukatuashua utatupeleka Kanani. Ulituenda ukatupeleka mpaka mto Yordan ukatuacha katikati ya maji. Keuka uangalie nyuma, sisi ni wale wa
Christine Musundi, habari za CGN, Bungoma.